Jojo, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando, na of course tunakuletea story mbalimbali ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia zile story hot sana ambazo zinatokea kwenye upande wa burudani. Leo katika Recap na Mando nakuletea story moja ambayo inamhusu Komando Jide, dada wa Bongo Flava. Of course juzi kati tulipata bahati ya kupiga naye story nyingi sana na tuliongea vitu vingi kuhusiana na muziki, maisha yake nje ya muziki na uhusiano wake wa karibu na wasanii wenzake, kwa sababu yeye ni mtu ambaye ni mkongwe kwenye muziki wa Bongo Flava, anaujua kinje ndani. Je, ana play part gani kwa wasanii wachanga ambao wanachipukia? Na swali hili moja kwa moja lilimhusu Zuchu kwa sababu ni msanii wa kike ambaye ameonekana yuko karibu sana na Lady Jaydee. Kuna wasanii wengi lakini ukaribu wao na Lady Jaydee hatujauona. Zuchu tumemwona amekuja juzi, ana miezi 10 tu kwenye mziki, kwenye industry, lakini ameonyesha ukaribu mkubwa sana na Komando Jide. So nilimuuliza yeye anamchukuliaje Zuchu na vitu gani ambavyo tunavitegemea kuja vya Jide pamoja na Zuchu. Aliongea vitu vingi sana kwamba Zuchu kwanza hajamshirikisha la kwanza, hata kwenye album yake hayupo, lakini wana mipango ya kufanya vitu vingi na alimsifia sana Zuchu. Hebu tumsikilize Lady Jaydee kuhusiana na kile alichokiongea kuhusiana na Zuchu.
Tumezungumza lakini hatujarekodi wala hatujaingia studio. Kwa hiyo yeah, unajua miziki saa nyingine sio kila kitu mtu anapotaka, sio kila kitu shabiki anapotaka sasa hivi ndio lazima apewe. Unapofanya kazi lazima tayari unakuwa una plani zako ziko kwenye mstari. Kwa hiyo ikitokea itatokea, mtasikia.
Baada ya kuzungumza kuhusiana na Zuchu, pia tulipiga story na Komando Jide kuhusiana na kuanzisha aidha ni live show au kipindi, kwa sababu tumemwona wakati yuko nyumbani huwaga anafanya vitu vingi sana, anaonyesha kama anapika, anafanya nini, vitu vingi sana ambavyo anafanya. Hasa hasa tunamuona akiwa kwenye mapishi. Je, ni mnazi au ni mpenzi wa mapishi? Na je, anatarajia kufungua kipindi au kufanya kitu chochote kuhusiana na mapishi au hotel na vitu kama hivyo? Sikiliza Lady Jaydee kuhusiana na hicho ambacho tulimuuliza.
Pishi hapo kuna page yangu inaitwa Lady Jaydee Recipes. Humo mara moja moja huwa naonyesha vyakula sehemu nazoenda kula na vitu vingine ninavyopika. Kwa sababu mapishi pia yanahitaji muda. Mimi napenda, ni passion yangu. Kwa hiyo yeah, pengine siku moja inaweza ikawa. Kipindi inawezekana kabisa. Kwa sababu nilikuwa nataka pale nyumbani kwangu nijenge jiko nje. Pale nijenge jiko nje alafu niweke bustani ya nyanya nini. Kwa hiyo hata nikiwa na shoot hivyo mapishi moja kwa moja straight from my garden, nyanya nachukua hapo, vitunguu nachukua nini, kila kitu napika hapo. Sasa hiyo ndio itakuwa inaleta halisi. Labda nafuga na kuku kadhaa hapo, naingia bandani namchukua namchinja, watu wanaona kila kitu kinapikwa fresh.
Kinarekodiwa kila kitu ili watu wajifunze.
Kabisa.
Yes, baada ya kumsikiliza Komando Jide, dada wa muziki wa Bongo Flava, leo katika Day Like Today tunaye Cristiano Ronaldo. Of course hii ni Happy Belated Day. Nimeamua kuifanya Happy Belated Day kwa sababu mwamba ana story nyingi sana kuhusiana na maisha yake. Birthday yake ilikuwa siku ya Ijumaa. Ndio maana nimefanya Happy Belated Day. Niliona niizungumzie leo kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo huyu jamaa amevifanya. Kwanza kabisa, Ronaldo anaitwa Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Huyu jamaa ni Mreno. Yes, Aveiro amezaliwa tarehe 5 mwezi wa pili 1985, ana miaka 36. Amezaliwa Madeira, Ureno. Urefu wake ni mita 1.6.87 hivi na kuendelea ni forward. Katika vitu ambavyo amefanya Ronaldo, ameweka rekodi ya kufunga magoli mengi mpaka hivi sasa. Nataka nikutajie baadhi ya magoli ambayo alifunga kwenye vilabu ambavyo amevichezea. Kwanza, kuanzia mwaka 2002 mpaka 2003 alichezea Sporting, klabu ya Ureno, alifunga goli, alicheza mechi mbili, hakufunga goli. 2003, 2002 mpaka 2003 hiyo. Yes, hii ilikuwa ni ya watoto, akacheza, akaenda timu kubwa, akacheza michezo 25 na kufunga goli 3. Kuanzia 2003 2009 akaenda Manchester United, akacheza michezo 1196, akafunga goli 84. 2009 mpaka 2018 akaenda Real Madrid, akacheza michezo 292, akafunga goli 311. 2018 mpaka sasa hivi tunavyozungumza anaichezea Juventus ya Ureno, ama bibi kizee wa Turin. Amecheza mpaka sasa hivi michezo 81, amefunga goli 68. Kwa timu yake ya taifa ya vijana chini ya miaka 15 alicheza michezo 9 akafunga goli 7. Chini ya miaka 17 Hiyo ni kuanzia mwaka 2001 mpaka 2002, akacheza michezo 7 akafunga goli 5. Ureno miaka 20, 2003 akacheza michezo 5 akafunga goli 1. Ureno miaka 21, 2003 mpaka 2002 mpaka 2003 akacheza michezo 10 akafunga goli 3. Ureno chini ya miaka 23, 2004 akacheza michezo 3 akafunga goli 2. Ureno timu ya taifa mpaka sasa hivi ya wakubwa amecheza michezo 170 amefunga goli 102. Huyo ni Cristiano Ronaldo, na of course ndo mchezaji anayeongoza kwa kuwa na goli nyingi sana. Yes, leo katika Happy Belated Day tulikuwa na Cristiano Ronaldo. Sasa tunaingia na stories za town, mzee wangu. Stories za town najua wengi ndio ambapo sehemu mnaisubiria sana, na katika stories za town leo nataka tuanze na Baba Levo D Baba, fundi majumba kutoka Kigoma Mwanga. Baba Levo ameingia kwenye headline na Mwijaku baada ya ile issue yake ya kusema kwamba ningekuwa mwanamke ningemzalia Diamond watoto watatu. Mwijaku alipata nafasi ya kuzungumzia, tunafahamu wote wanatoka Kigoma. Watu wengi sana wamemwattack sana Baba Levo kwa kauli yake kama ile. Baba Levo niliona moja interview ilifanywa na baadhi ya na moja ya media, akasema namshangaa sana Mwijaku anaendelea kumponda bosi wangu, akimaanisha Diamond. Laiti ningekuwa karibu ningemzaba hata vibao. Anaendelea kumzungumzia boss, bosi azungumziwi hivyo. Hiyo ni kauli ya Mwijaku, amini Baba Levo kuonyesha namna gani anaendelea kumappreciate Diamond. Alafu Mwijaku akaja chini ya peji ya Baba Levo akacheka sana, alafu akamwambia hanangwa na vitu kama hivyo vikaendelea kuhusiana na hiyo issue. Na hiyo issue tusiongelee sana kwa sababu kuna video tutaisikiliza kuhusiana na Mwijaku pamoja na Baba Levo.
Diamond ameshikilia sana maisha yako.
Yeah. Sasa hiyo ina ubaya gani? Diamond ameshikilia, yeye ndo bosi wangu. Yeye nafanya kazi wa Wasafi FM, yeye ndo ananilipa mshahara. Unaelewa bana? Nafanya music, yeye ndo kalipa video. Nilikuwa natembelea pikipiki, yeye ndo kanunua gari. Sasa kwa nini nisisema ameshikilia? Ameshikilia maisha yangu kwa sababu ananisaidia kwa kila kitu ambacho nachokifanya. So ndio maana namshukuru kila siku. Ndio maana umeona hawa kina Mwijaku kina nani wakimsema vibaya, mimi nikiwa nyumbani nasikia roho inachafuka. Natamani nimtafute Mwijaku popote nimnase hata vibao, kwa sababu anakuwa ni ukosefu wa nidhamu. Huwezi kumsema tajiri ovyo ovyo, unamzungumzia tajiri ovyo ovyo, au sio bana? That is not good. Au sio bana? Mtafute popote, hata nimlambe hata vibao viwili ili huo ugonjwa wake wa mhaho umtoke. Maana yake ana ugonjwa mpya unaitwa mhaho, yuko ana haha. Mwijaku ahaha.
Of course leo na story mbili za Harmonize. Kwanza nianze na hii hapa ambaye ameiweka asubuhi hii. Harmonize amesema bwana, lile tamasha lake la kupiga show kwenye clubs analisitisha kwanza kwa sababu amesema anaumwa, anaendelea vibaya sana, anaumwa, anahitaji kwenda kufanya check up, na baada ya kufanya check up basi atarudi kwa ajili ya kufanya tamasha lake litaendelea. So sio kwamba analiacha, anasitisha kwa sababu anajisikia vibaya sana, anaumwa. Jana aliposti akasema, oh, I need check up, I'm sick, I need check up. Alafu leo ndo akaweka taarifa kwamba natamani sana kuendelea na hii vibe in the club tour, but I have to be back for check up, I'm sick. Yo, ratiba mpya inshallah. Kwa amethibitisha kwamba ratiba mpya itakuja baada ya kufanya check up na vipimo kuendelea. So hii sio ya leo, ina siku moja. Harmonize bwana aliposti kitu ambacho kweli inawezekana kilimuuma au kuna kitu alikutana nacho kwenye mitandao ya kijamii au ni vitu kama hivyo. Kwenye Instagram yake Harmonize aliposti akasema kwamba why I'm blessed. Akauliza, akasema kwa nini imebarikiwa? Yaani akataka kutoa story fulani kwamba awaambie watu mnahisi kwa nini mimi nimebarikiwa. Akasema hivi, ni kwa sababu I wanted to be me and follow my dream. Hayo makelele unayoyasikia nimeanza kuzushiwa tu, huku wakiamini nikiwa na vita nitashindwa. Ndiyo maana Mungu hupambana kwa ajili yangu. Ile posti ilieleza mimi ni nani na waza nini tangu siku ya kwanza. Naamini I'm better and good, na kila mtu ana nafasi yake kwenye mziki na mbele ya Mungu. Kabla ya kuendelea, nahisi ni ile posti ya Diamond Platnumz ambayo alimwambia Diamond, naomba kaa peke yako, jifungie, alafu isome hii habari, ifikirie, alafu utajua kitu gani namaanisha. I love you so much bro, na nakuheshimu sana, na vitu kama hivyo Harmonize alivyoandika. Sasa vimekuja story nyingi sana, naona watu wame screenshot na picha ya Mwijaku.
Kwa sababu juzi Mwijaku alisema Harmonize ameharibu sana brand yake, alionyesha udhaifu na ameishusha sana brand yake kumapologize mpinzani wake ambaye Mwijaku alihisi ni Diamond Platnumz, kwa sababu Harmonize alivyoandika alimlenga Diamond. So Harmonize akasema ameishusha sana na Diamond alitumia akili sana kutokuijibu. Hata pia katika moja ya interview ambayo Diamond alifanya alisema kwamba yeye huwaga anamfahamu mtu anayeongea kiunafiki, yaani mtu anayeposti kitu kwa kutafuta attention huwaga anamfahamu mapema tu, na ndio maana posti ya Harmonize hakuhangaika nayo wala hakuijibu. Sasa baada ya kauli ya Diamond, Mwijaku alifanyiwa interview na moja ya media akasema Harmonize alijishusha sana, na hapo ndo alimoona Harmonize ameshusha brand yake kwa kuandika maneno kama hayo, kumapologize mpinzani wake, mtu ambaye anashindana naye kwenye soko. Kisoko Harmonize ameshuka na vitu kama hivyo Mwijaku aliongea. So naendelea pale ilipoishia Harmonize akasema, sorry to say that I'm genius musician. Yes, samahanini kwa kusema hivi, mimi ni genius, ni msanii genius. Anasema kushindana na mimi ni kushindana na kudra za Mungu, na ndio maana sishindani na yeyote, wacha Mungu ampe amtakaye. Tunza hii SMS itakusaidia tarehe 14 mwezi wa pili 2021. Hii Harmonize aliposti alafu akaifuta. Akawaambia na sisi tumeitunza hii posti jamani, tunayo kwa sababu kwenye peji yake tayari ameifuta, sisi tunayo. Amesema itunze hii SMS itakusaidia tarehe 14 mwezi wa pili 2021. Tarehe 14 mwezi wa pili tunajua ni Valentine Day. I don't know Harmonize analenga kuachia kitu gani? Huenda anamtambulisha baby mama mpya au ni kitu gani? We don't know about that, lakini Harmonize ametuambia tuitunze. So hiyo ni ujumbe kutoka kwa Harmonize, na nahisi umeusoma, umeuelewa ni kitu gani ambacho Harmonize maybe alikuwa anamaanisha, lakini amesema hizi kelele zote unazozisikia anasingiziwa na yeye yuko straight, yuko focused na mziki wake na ameblessiwa na Mwenyezi Mungu. Mungu anampa amtakaye. Hii SMS itunze, itakusaidia tarehe 14 weekend au Jumamosi ijayo. Chao. Hiyo ni moja ya habari katika stories za town. Yo, stories za town bwana, nyingine ninayo ya Faiza Ali. Faiza Ali huyu juzi, siku ya Jumamosi Diamond Platnumz alimposti mtoto wake Dylan, yule mtoto ambaye amezaa na Hamisa Mobetto, akiwa nyumbani kwake kwa Diamond. Yule mtoto amepiga picha yuko kwenye kabati la tuzo, alafu ameweka zile swag zile kama unavyojua za vijana nini na nini. Alafu Faiza Ali akaandika hivi, akaichukua ile post ya yule mtoto akaandika, mie shangazi yake upande wa mume, akasema hivyo. Alafu akasema hii siku nilikuwa naingoja sana wallahi, akaweka emoji ya kopa, asema nakupenda mwanangu D, alivyoandika pale. Alafu akamcomment Esma, akamtagi Esma, akaandika hisia zangu Simba anampenda Misa, yani anamaanisha Diamond anampenda sana Hamisa Mobetto, basi tu, na nahisi ndio ataishia hapo wallahi, mark maneno, akasema hivyo. Nairudia kwa kuielezea kidogo kwamba hisia zake, akamtagi pale Esma, alafu akamwambia hisia zangu ninaamini Diamond anampenda sana Hamisa Mobetto, basi tu. Alafu akasema na anaamini ataishi hapo wallahi. Alafu akaandika akasema mark my neno, yani kwamba hivi chukua neno langu hili ambalo limeliongea. Hiyo ni kauli ya Faiza Ali. Tunamjua Faiza Ali ni mjasiriamali, anafanya biashara ya nguo na vitu kama hivyo. Huo ni ujumbe wake wa Faiza Ali. Katika stories za town zingine, nisingependa kuizungumzia sana, lakini nahisi tuigusie kidogo story ambayo ilitrendi sana ya mwanadada Lulu Michael juzi, kipindi kilichopita cha Jumatatu iliyopita, nahisi nilikuletea story ya Lulu ambayo watu wengi sana mpaka kina Wastara pia walizungumzia Elizabeth Michael Lulu kuhusiana na Mama Kanumba, kwa sababu Mama Kanumba bado inaonyesha bado kuna kitu kinamuuma sana kuhusiana na stories za kwamba Lulu ndo alimuua Kanumba, na bado anaendelea kuongea hivyo ingawa mahakama na vitu kama hivyo vishatoa hukumu. Kwa hiyo ilikuwa ni ameua bila kukusudia na hukumu ilitolewa, akaenda kafungwa miaka 2 akamaliza kifungo, lakini Mama Kanumba bado anaendelea na story zile zile. Juzi alibahatika kuongea Elizabeth Michael kuhusiana na hiyo story, na nahisi hata Bongo5 tunayo interview.
Alizungumzia kwamba hataki sana kuzungumzia vile vitu na vitu kama hivyo. Alizungumzia baadhi ya vitu kidogo kuhusiana na Mama Kanumba kwamba ana haki ya kuzungumza hivyo. Yeye hawezi kumzuia mtu kuzungumza hivyo, lakini hukumu ilishatoka na vitu kama hivyo vilishatoka. Lakini nikurudishe nyuma kidogo, kuna moja ya post baada ya Mama Kanumba kuongea hivyo, moja ya posti Lulu alisema laiti, alisema wanawake wenzangu msipende kuongea, msiongelee sana ile kitu. Laiti mngejua manyanyaso ya kinini sio kinini niliyokuwa nayapitia kipindi hicho, msingekuwa mnaongea hivi. Tunajua Lulu alikuwa bado na miaka michache sana, alikuwa bado hajatimiza miaka 18, na ilikuwa inasemekana alikuwa na mahusiano na marehemu Kanumba. So kisheria haiko sawa, katiba ya Tanzania hairuhusu, lakini so Lulu aliongea akasema laiti mngejua nilikuwa napitia manyanyaso gani ya kijinsia na vitu kama hivyo, msingekuwa mnaongea vitu kama hivi. So mateso na vitu kama hivyo anavifahamu yeye Lulu Michael. Na mimi nisingependa kuongelea hivyo vitu, lakini kwa sababu ni moja ya kitu ambacho nataka nikuletee wewe, ni stories za town, nilitaka nigusie kidogo kwamba Lulu ameshaweka wazi kuhusiana na Mama Kanumba. Sasa kazi kwake Mama Kanumba kuendelea kuongea au vipi? Stories zingine za town, kuna issue ambayo ili trend sana ya Maxi Warioba ambaye alisema kwamba wanaume hatupendi sana kuonga, lakini wanawake wanapenda vitu kama hivyo. Na hii story imetembea sana, tusizungumzie sana kwa sababu kuna clip utamsikiza Max Warioba, wanawake waliataki sana kuhusiana na hiki. Yes, Max alisema kwamba mwanamke anayeomba pesa yeye waga anamwacha hapo hapo. Alafu watu wengine wakaja, wanaume wengine wakamwataki Max, wengine wakawa wanamsifia kwamba ukiwa unaona unaongea hivi ujue wewe una hela. Yes, kwamba sio kwamba mwanamke akikomba hela unamwacha, huna hela. Lakini wengine pia wakamsifia wakasema, wanaume wengine wanasema kwamba wamechoshwa na tabia za wanawake za kuendelea kuomba pesa. So ni story kama hizo. Wewe pia una wajibu wa kutoa maoni yako, aidha ni mwanamke au ni mwanaume. Wewe kama mwanaume unajisikiaje au unaifikiriaje hii kauli ya Max kuhusiana na wanawake kuomba pesa? Wewe waga unafanya nini mwanamke akikuomba pesa, unampa au na wewe unamkata hapo hapo? Na wewe kama mdada waga unafanya nini, unaomba pesa au unasubiri mpaka mwanaume wako akupe pesa? Okay, utamsikiza Maxi hapo jinsi alivyoelezea hiyo story, alafu wewe pia utatoa maoni yako.
Ukweli ni kwamba hata hawa wanaodanga na waheshimu sana, lakini majority tunawaita wadada wa mjini. Hata ukimpa milioni 30 bro, zitaishia kidimbwi, kwa sababu ana nini? Sura na ana kiuno. Basi ukiweza kupiga vibomu ukafanya kitu cha maendeleo ukaendelea, fine, sina shida. Na mwanamke aliyezoea kupewa tu anakuwa mtumwa wa mwanaume.
Katika stori za tauni ya mwisho na nahisi kwa leo ni kuhusiana na Roma. Roma bwana, baada ya tamasha la Serengeti Festival ambalo linasimamiwa na serikali, Roma alienda Insta Live, sikujua yuko Insta Live na msanii gani, lakini alizungumzia show za wasanii wakongwe ambao walizifanya Dodoma. Akawa anatoa maoni yake. Yes, anajaribu kuwaponda pia wasanii wakongwe akidai kwamba ameshangazwa sana na wasanii wakongwe kuimba nyimbo playback ya nyimbo zao, halafu wamezisahau nyimbo, mashabiki ndo wanaimba zile nyimbo. Yaani msanii anavyo perform anaonyesha kabisa nyimbo yake haikumbuki, yaani hakumbuki chochote, bali anasaidiwa na mashabiki kuimba. Hata ile playback ya ngoma yake hakumbuki hata mistari ya nyimbo yake. Akasema ni kitu cha kushangaza sana. Wameenda Dodoma Jumatano, show ikafanyika siku ya Jumamosi. Kwa hiyo ina maana hizo siku zote hawakufanya hata rehearsal ya nyimbo zao. Mnapewa nafasi mnashindwa kuitumia. Mkija kukatwa kwamba msiitwe tena, mnalalamika kwamba hatujaitwa kwenye show na vitu kama hivyo. So Roma amezungumzia vitu vingi sana kuhusiana na lile tamasha la Dodoma. Akasema kesho nitaongea, atakayenichukia anichukie. Hem, kwanza tumsikize Roma kuhusiana na hiki alichoongea kuhusiana na wasanii wa kongwe kushindwa kuperform ngoma zao kwenye tamasha la Serengeti Festival ambalo liliandaliwa na serikali. Yes, msikize Roma kwanza.
Nilikuwa naangalia Serengeti Festival.
Nimepata time, yani uzuri nimepata time. Wewe unaweza usiwe na time, mimi nimepata time, nimeangalia mwanzo mwisho. So nilichogundua ni kwamba okay, niko live sasa hivi, kwa hiyo tutaangalia maneno tunayoongea, lakini point yangu ni kwamba legendaries wengi, yani brothers wengi, wakongwe wengi wanalilia nafasi kwamba wananyimwa nafasi, wananyimwa platform, lakini miongoni mwa platform walizopewa ni platform za kupewa jukwaa la kuperform.
This is so weird.
Lakini kwangu mimi asilimia kubwa wamenidisappoint na yani nataka kesho niandike andiko kwamba niseme kabisa kwamba kuna watu wamenidisappoint kwamba wamepewa nafasi lakini hawajaitendea haki.
All right. So basically, I can request. Let me see.
Yani
Imetokea request gani?
wao hujaangalia, lakini no, pamoja na kutuangalia, mimi I really trust on you. Wewe una experience kwamba wengi kwanza karibia wote wamesahau nyimbo zao zote za zamani. Yaani si mashabiki tunazikumbuka kuliko wao. Wamesahau hilo la kwanza, lakini no, lakini la pili hawaimbi kwa biti, wanaimba kwa playback.
Sasa kuachia basi.
Sasa unasahauje playback? Hilo la pili.
Jamani, mnaomba mimi.
Alafu kitu kingine, mimi ni shabiki, lakini mimi ni shabiki wao, lakini mimi naweza kuimba nyimbo zao zote bila kusahau mstari. Inakuwaje wao wanashindwa kukumbuka?
Sasa watu wa practice mwanangu, game ngoja.
Sawa. Show ni Jumamosi, lakini walisafiri Jumatano, wana siku 4 before show, wanashindwaje kufanya rehearsal?
Aisee, ni aibu sana.
Yaani mimi kuna andiko nataka niliandike au nijirekodi hata video clip niseme.
Imekuwa nyambali nyangwine.
No, mimi yani nataka niseme afu nimalizie kwamba kama mkinichukia haya, lakini mimi niko so disappointed, yani sijapenda.
I'm just saying. I'm just.
Baada ya kumsikiza Roma kuhusiana na hicho alichozungumza kuhusiana na wasanii, aliahidi kesho yake atakuja kuongea na kuposti na kuongea kabisa, hataogopa, atawaambia wasanii wakongwe kuhusiana na walichofanya. Sasa Roma hakukaa, akarudi akasema game, akaweka hashtag ya game, akasema tupunguze au ikibidi tuziache kabisa zile za kila saa kusema mikono juu kila saa, piga kelele kushoto kulia. Yo, akaandika hivyo, alafu pia akaongea baadhi ya maneno ambapo nitakuachia umsikize Roma, lakini pia chini sasa na nijaribu kupitia baadhi ya comment za mashabiki. Mmoja akasema Ibra, thanks, thanks, thanks kaka, thanks. Huyu ni shabiki yani kama anamshukuru hivi Roma kuhusiana na, kwa ina maana watu wame support na wanaungana na Roma kuhusiana na wasanii kuambia mashabiki mikono juu, piga kelele kushoto kulia. Alafu akasema salute. Huu ni Dijaro Arungu, nahisi watu wengi wanamfahamu. Akasema saluti mdogo wangu, ujumbe umefika. Kuna shabiki mmoja akasema uko sawa kabisa Mgosi, na sio tu wasanii wa zamani, wasanii wengi kufanya show ni mitihani. Mwingine akasema hujakosea mzee wangu, bora wakaushe tu wafanye na heshima yao. Ya mwisho hapa ndio kusomea leo, akasema lakini kaka, kwa nini wasanii wa zamani huwa wanalalamika wakiona wasanii wa kizazi hiki wakiwaambia mikono juu au kushoto kulia, lakini wenyewe wakibanda kwa stage ndo tabia zao, kwanza hawaimbi, wanakazana kutuambia mikono juu mpaka wanamaliza show. Sasa hapo inakuwaje hii? Huyu ni shabiki ambaye amehoji kuhusiana na hicho ambacho Roma amekiuliza kuhusiana na wasanii wa zamani, lakini pia mashabiki wamesema sio tu wasanii wa zamani bali na hata wasanii wa kizazi hiki, na ni tabia ambayo ipo kweli kwa wasanii wa Tanzania. Nyosha mikono juu, kushoto kulia, weka mkono mmoja hapa, sio na vitu kama hivyo. So mimi nakuachia wewe uweze kutoa maoni kwa sababu wewe ndio shabiki wa muziki huu wa Bongo Flava. Je, anachokiongea Roma ni kweli au Roma anajaribu tu kuwataki wasanii wenzake na vitu kama hivyo? Na je, tukiangalia show za Roma, yeye huwaga anafanya show namna gani? Hiyo nakuachia wewe kama homework au kama mtihani kidogo. Wewe jaribu kufuatilia show za Roma, angalia je, aina ya ufanyaji wa show za Roma huwaga anafanya namna gani? Huwaga haongei haya maneno, na je huwaga anafanya namna gani ambavyo ni tofauti kabisa na wasanii wengine. Hilo utakuja nalo wewe jibu na utatia comment yako hapo chini. Nikuache na hayo leo kuhusiana na Recap na Mando. Stories za Town zilikuwa kibao, lakini pia Daily Today tumeangalia tulikuwa nani, lakini pia story ya dada yetu wa muziki wa Bongo Flava Lady Jaydee kuhusiana na Zuchu, na pia maisha yake ya kuwa mapishi, kwamba yeye anatamani sana kufanya mapishi, lakini vitu vyote nyanya, vitunguu na nini hataki kwenda sokoni, anataka yeye apandikize pale pale nyumbani kwake, yawe anachukua nyanya pale, anachukua kitunguu pale, anachukua Vitu kama hivyo, alafu anasababisha mapishi pale na hataki kuuza chakula, yani anataka anapiga chakula chake cha nyumbani. Naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera yuko Belege na ndo amesababisha vitu vyote vya leo. Nikuachie uendelee kuitazama Bongo5 na usiache kutusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube na kutufollow Instagram, Twitter, Facebook na kufuatilia Bongo 5 kwenye website yetu ya www.bongo5.com. Shout out. Ciao.
Naziona sasa hivi na vizazi vijavyo vitakuja vitaenjoy, lakini kuna shows ukizitazama baadhi ambao ni wengi kiukweli zina disappoint sana. Tunasahau mashairi, tulifanyie kazi, tusikize nyimbo zetu, tuzifeel. Tukifika pale jukwani tukamue, achana na mambo ya DJ zuia, unaanza kutoa tena hotuba, afu DJ anapiga nyimbo, ikipigwa mikono juu, kelele za mikono juu zinakuwa nyingi kuliko ile delivering. Sasa mtu unashindwa hata kuimba, unashindwa kurap, haiko sawa. Sio kwa nia mbaya na wala lengo langu sio kuwa disrespect. Lengo langu ni kujenga hii industry. Samahani kama nitakuwa nimewakwaza, lakini mimi niko so disappointed. Hamna shida ya kuwataja majina, lakini mimi najua hata fans, sababu naona YouTube pale comments nasoma the way fans wanavyotiririka kwamba fulani kazingua, fulani kazingua. Tujaribu kufanya hata sisi wengineo pia, sio kama tuko smart sana kwenye show, no, no, lakini pale ambapo tunaona kuna pungufu tunaambiana, kama vile ambavyo sisi tukikosea tunaweza kuelekezwa. Muda tunao, tukipewa muda wa show tuna muda wa kufanya rehearsal. Tusiende tu kwenye show ile kama kitambo kitambo, yani unaenda tu kama by the way tu bwana, poa, mimi nishakula miti kadhaa hapa hivi mfukoni ninayo, naenda nachapa miwa yangu minne mitano. No, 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 no. Kwa mfano wewe hata show iliyofanyika jana Dodoma ama zile za kampeni, pata times iko YouTube. Wewe mwenyewe msanii kaa chini afu jiangalie. Jiangalie ile the way ulivyokuwa una deliver pale. Unaweza kuona audience inaruka na wewe inashangilia kwa sababu inakumbuka tu zile nyimbo, lakini bado kuna kitu kwenye shows hatujakifanya. Tukariri nyimbo zetu, tujue kuziimba vizuri, tufanye show tukamue, tusidisappoint watu wanaotupa shows. Utakuta mtu sasa show inayofuata mtu anakukata anampa mtu mwingine, unaanza kulalamika, kumbe ulipewa nafasi na hukuitumia vizuri. Oe, mimi yangu ni hayo.